Yes, karibu sana mtazamaji wa Nteze Media, karibu sana siku ya leo Jumatatu nzuri kweli kweli, tarehe 21 ya mwezi wa mwaka 2025, hii jiji la Dar es Salaam. Karibuni sana wale wote ambao wameshaandika comment za chini wakasubscribe channel yetu Nteze Media, wamecomment, wamelike na kushare. Siku ya jana mchezo wa nusu fainali mkondo wa kwanza pale kwenye dimba la New Amaan Complex Zanzibar, ambapo mchezo ulimalizika kwa Simba kuibuka na ushindi wa bao 1-0, bao ambalo lilifungwa dakika 45 na nyongeza 2 na Jean Charles Ahoua pale katika dimba la Amaan Complex Zanzibar. Yes, kocha wa Stellenbosch Steve Barker amezungumza kuelekea mchezo wa marejeo pale katika dimba la Natal KwaZulu Mabhida pale Afrika Kusini, ambapo mnyama Simba atakaribishwa na Stellenbosch ya pale Afrika Kusini. Steve Barker amezungumza baada ya mchezo wa jana. Mchezo ulikuwa bora kweli kweli kwa timu zote mbili, upande wa Simba na upande wa Stellenbosch waligawana vipindi. Mnyama Simba alianza vizuri kabisa kipindi cha kwanza, ambapo kilimfanya mnyama Simba kuibuka na ushindi wa bao 1-0, lakini kwa upande wa Stellenbosch kupitia kocha wao Steve Barker amezungumza kama timu wali meza tempo ya Simba na kuhakikisha wanatafuta nafasi ya kupata bao, lakini ikaja kuwa tofauti kabisa kupata bao katika mchezo huo wa jana na Simba kuibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Stellenbosch. Kwa hiyo mchezo wa marejeo tarehe 27 ya mwezi wa 4 mwaka 2025 hapa pale Afrika Kusini, mnyama Simba na kibarua kizito kweli kweli. Na wiki iliyopita nilizungumza kupitia Nteze Media, hawa vijana Stellenbosch ni wazuri kabisa wakishambulia kutokea pembeni na pia wako aggressive kweli kweli kupitia washambuliaji wao. Kuna wachezaji kadhaa wameonekana kama Nduli, Titus Kiba, ambao hawa ni miongoni mwa wachezaji ambao wanafanya vizuri kabisa, bila kumsahau striker De Jong, kijana wa New Zealand ambao wanafanya vizuri kabisa kikosi cha Stellenbosch. Kocha Steve Barker ni kocha ambaye anamtambua vizuri, coach Paul Davis ni makocha ambao wanatambuana, na siku ya jana ni mbinu ambazo zilikuwa zinatawala kwenye huo mchezo wa Simba dhidi ya Stellenbosch katika dimba la New Amaan Complex Zanzibar. Mashabiki wamezungumza baada ya Simba kuibuka na ushindi mwembamba wa bao 1-0 siku ya jana kwenye dimba New Amaan Complex, lawama zikiwa ni nyingi, watu wengi wanazungumza, wanasema hakutakiwa Simba kupata bao moja, itakiwa kufanya zaidi, lakini mpira una mambo yake mengi. Kwa kitu ambacho mashabiki na wapenzi wa Simba Sports Club wanachokizingatia zaidi ni umuhimu wa Simba kutoruhusu bao akiwa nyumbani. Pia kupitia Steve Barker amesisitiza zaidi wao kama timu watajipanga kuelekea mchezo wa marejeo wa mkondo wa pili pale katika dimba la KwaZulu Natal pale Mabhida, Afrika Kusini, ambapo mnyama Simba akiwa ni mgeni akiwa anakarimiwa na Stellenbosch pale Afrika Kusini. Nteze Media itakupa yote wiki nzima, na pia itakuwa karibu na wewe muda wote. Andika comment yako hapo, niambie ni kitu gani ambacho umekigundua mchezo wa jana na unatoa maoni gani kuelekea mchezo unaokuja. Gumzo ni Jean Charles huo kukosa nafasi ya mwisho kwenye mchezo wa jana. Nteze Media itakumbusha mambo yote muda wote.